Nitatoa matokeo kama ifuatavyo. Kwa nafasi zote nitaanza nafasi ya chini kwenda ya juu. Nafasi ya mjumbe kamati ya utendaji alikuwa Ali S. Abdalla. Katika upigaji wa kura hizo 42, kura moja imeharibika, amepata kura 41. Mamlaka nilionayo namtangaza Ali Abdalla kuwa mjumbe wa kamati ya tendaji ya CHAJOMAMO. Nafasi ya pili ilikuwa mweka hazina. Nafasi ya pili ilikuwa nafasi ya mweka hazina kura 42. Kwa heshima na taadhima namtangaza Godfrey Gatigwa kuwa mweka hazina wa chama cha jogging cha manispaa. Nafasi inayofuata ilikuwa nafasi ya naibu katibu mkuu ambaye alikuwa Tatu Emmanuel Aruni. Wapiga kura iko sawa 42, kura zilizoharibika hakuna, kura alizopata 42. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Tatu Emmanuel Aruni kuwa naibu katibu wa chama cha jogging manispaa ya Morogoro. Kura zilizopigwa zilikuwa 42. Nitatoa matokeo kama ifuatavyo. Hamisi J Mkingie amepata kura 6. Maimuna A Kasim amepata kura 15. Rashidi Kigadu amepata kura 21. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Rashidi Kigadu kuwa katibu mkuu wa chama cha jogging manispaa. Nafasi inayofuatia ni nafasi ya makamu mwenyekiti. Mgombea alikuwa moja, wapiga kura 42, kura zilizoharibika 5, amepata kura 35. Kwa mamlaka niliyopewa ninamtangaza Maua Isa Bahari kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha jogging manispaa. Tunaenda nafasi ya mwisho ambaye sasa ndio tunaenda kufanya maamuzi ya mwisho. Wagombea walikuwa wawili, Mr. Mikidadi na Mr. Darweshi, ambao wapiga kura walikuwa 42 na matokeo imekuwa kama ifuatavyo. Dei Darweshi Mpwelea amepata kura 20. Mikidadi Nanguja amepata kura 22. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Mikidadi Nanguja kuwa mwenyekiti wa chama cha jogging manispaa ya Morogoro.